Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora hoja kusogezea updates zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakuwa na post hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zimezua mijadala na gumzo kubwa sana na kutrend kinoma. Hii ni baada ya mwanadada Wema Abraham Sepetu bana kuachana makavu mashabiki ambao wanafuatilia maisha yake juu ya yeye na mpenzi wake Whozu bana. Ni kitu ambacho kina trend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Wakati mwanadada Wema Abraham Sepetu yupo katika majonzi na simanzi, hii ni baada ya taarifa kusambaa kwa mitandao ya kijamii ya kwamba Wema Abraham Sepetu bana alipokea kipigo kutoka kwa mpenzi wake bwana mkubwa Whozu siku kadhaa zilizopita. Tunaona sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii inaandikwa story ambayo ikimuhusu mwanadada huyu Wema Abraham Sepetu akiwajibu mashabiki ambao wanafuatilia aina ya maisha ambayo anaishi hivi sasa yeye na mpenzi wake Whozu bana. Ifahamike kwamba siku ya jana bana kulikuwa na taarifa ambazo zinasambaa tena kwa mitandao ya kijamii zikimuhusu bwana mkubwa Whozu kuachwa na mwanadada Wema Abraham Sepetu rasmi siku ya jana kwamba hataweza kuendelea naye tena, na hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kueleza kwamba bwana mkubwa Whozu ameshindwa kumwomba msamaha mwanadada Wema Abraham Sepetu, na hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii ya kwamba bwana mkubwa Whozu bana yuko mbioni kurudiana na baby mama wake wa zamani. Hapa namzungumzia Tunda Kapasino bana. Ni kitu ambacho kina trend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Tulisikia kulikuwa kuna taarifa ambazo zinasambaa kwa mitandao ya kijamii zikimhusu mwanadada Tunda Kapasino ambaye amezaa na bwana mkubwa Whozu. Alikuwa akizungumza na kuleta tambo nyingi sana juu ya bwana mkubwa Whozu kusema kwamba hata iweje lazima Whozu atarudi mikononi mwake bwana. Na siku kadhaa zilizopita tukawa tumesikia taarifa ya kwamba siku ya birthday ya bwana mkubwa Whozu, mwanadada Tunda Kapasino alikuwa anamsumbua sana bwana mkubwa Whozu ili wa enjoy wote usiku ule wa siku ya birthday ya bwana mkubwa Whozu bwana. Na ndipo hapo ambapo mwanadada Wema Abraham Sepetu alipata kuona message pamoja na simu ambazo zilikuwa zinapigwa kwa bwana mkubwa Whozu ili aende kukutana na baby mama wake Tunda bwana. Alipotaka kujua ndipo hapo ambapo bwana mkubwa Whozu alimshushia kichapo mwanadada Wema Abraham Sepetu bwana. Mambo yakawa mengi kwa mitandao ya kijamii, kila mtu akawa amezungumza lake juu ya maneno ambayo yanaendelea kusema kwamba mtu bana akiwa amezaa na mpenzi wake ni ngumu sana kuachana. Ndio hichi ambacho kinaonekana kwa bwana mkubwa Whozu na baby mama wake Tunda Kapasino ambaye wamezaa mtoto mmoja bwana. Ni kitu ambacho kinaendelea kuleta mijadala mingi sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa siku ya leo bwana, kwa mitandao mbalimbali ya kijamii tumemwona mwanadada Wema Abraham Sepetu kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story aliachia caption ambayo ikionyesha lugha za matusi ambazo amezitoa mwanadada huyu Wema Abraham Sepetu kuwajibu mashabiki ambao wanafuatilia maisha yake. Alisikika mwanadada Wema Abraham Sepetu akisema kwamba niache na maisha yangu, mnikome, maisha ni ya kwangu na naishi vile ambavyo mimi nataka kuishi. Kila siku mmekuwa mkiniongelea, kwa nini maisha yangu mmeyabadilisha kuwa ya kwenu, kuwa kila siku mnaongelea? Mlikuwa mnazungumza juu ya ujauzito wangu, ina maana kwamba nilikuwa nimewazungumzia kuhusiana na swala la ujauzito wangu kuwa uwahusu, mkakaa kimya, lakini sasa hivi mnahamia kwenye aina ya maisha ambayo naishi mimi na mpenzi wangu. Hata kama nimeachana naye, sidhani kama kuna mtu yeyote ambaye yanamuhusu haya ambayo yametokea kwa upande wangu. Niacheni na maisha yangu, sitaki mnizungumzie. Haya maneno ambayo amezungumza mwanadada Wema Abraham Sepetu akiwajibu mashabiki ambao wanafuatilia maisha yake. Lakini siku ya jana bwana, kulikuwa kuna interview ambayo amefanyiwa mwanadada Wema Abraham Sepetu na moja kituo cha habari hapa nchini kwetu Tanzania. Amesema ya kwamba yeye na Whozu hawajaachana. Hiko ndicho ambacho amekizungumza jana, ndicho hapo ambapo kimezua gumzo kubwa. Lakini ukijaribu kustress kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii unakuja kuona kwamba taarifa ambazo zinaenea ni kwamba mwanadada Wema Abraham Sepetu na Whozu bana, kila mtu sasa hivi ana maisha yake, japokuwa mwanadada Wema Abraham Sepetu amekuwa kama vile anazibaziba hivi hiki ambacho kinaendelea, lakini ukweli ni kwamba Wema Abraham Sepetu na Whozu bana, penzi lao limevunjika bana. Ni kitu ambacho kinaendelea kuleta taharuki kubwa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, na hii ni baada ya tambo ambazo zilikuwa zinaendelea baina ya hawa, kwa maana kwamba Wema Abraham Sepetu alikuwa anazungumza sana juu ya bwana mkubwa Whozu kusema kwamba sidhani kama ataweza kuachana na Whozu kwa sababu ndio mwanaume pekee ambaye amempatia na kumridhisha, kwa maana kwamba tokea akutane na wanaume kiukweli Whozu ndio mwanaume ambaye anafurahishwa naye. Lakini na vile vile kwa bwana mkubwa Whozu naye pia alishakuzungumza kusema kwamba tokea amehangaika kwa wanawake wote, mwanadada Wema Abraham Sepetu ndio mwanadada ambaye amemkosha na kukonga nyoyo yake, kwa maana kwamba yeye na mwanadada Wema Abraham Sepetu sidhani kama wataachana. Na ikitokea siku yeye na Wema Abraham Sepetu wakaachana basi atajirusha baharini. Ni kauli ambayo alishawahi kuizungumza bwana mkubwa Whozu akiwaambia baadhi ya watu ambao wanahisi kwamba huenda akaachana na mwanadada Wema Abraham Sepetu. Sasa siku ya leo bana, tunaona kwenye mitandao ya kijamii zinazungumzwa ripoti zingine kabisa ambazo zinaeleza kwamba wawili hawa bana tayari penzi lao limevunjikilia mbali. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini kubwa zaidi ndio nimekusogezea hapo mpenzi mfuatiliaji wangu wa media kwamba mwanadada Wema Abraham Sepetu amekuwa akiwajibu mashabiki kwa lugha za matusi kwa kusema kwamba hata kama ameachana na Whozu wao inawahusu nini, wamwache na maisha yao, wamkome na kuzungumza lugha za matusi ambazo tutaweza kuizungumza hapa. Kama ukipata nafasi unaweza kuingia kwenye akaunti ya mwanadada Wema Abraham Sepetu ya Instagram, upande wa Insta story utaona hii post ambayo ameipost mwanadada Wema Abraham Sepetu ikionyesha matusi ambayo ameongea kwa ajili ya mashabiki wale ambao wanafuatilia maisha yake yeye na Whozu bwana. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na kusema kwamba baadhi ya mashabiki kusema kwamba huenda kwa labda mwanadada Wema Abraham Sepetu amekuwa confused baada ya kuachana na bwana mkubwa Whozu, kwa maana kwamba hakutarajia hiki ambacho kimetokea kwa upande wake. Ni kitu ambacho kina trend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Yes bwana, sina la ziada kwenye hii update tokea nimeanza mpaka tumefikia. Tunakushukuru wewe kwa time yako tokea tumeanza mpaka hapa tumefika. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo wa update nyingine kali zaidi ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunakuomba ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakuwa na post hapa Bio Media kwa wakati. Unadhani kwamba mwanadada Wema Abraham Sepetu kuachana na bwana mkubwa Whozu, unahisi kwamba ni maisha gani ambayo ataishi mwanadada Wema Abraham Sepetu baada ya kuzungumza kusema kwamba Whozu ndo mwanaume pekee ambaye atazaa naye bwana, kwa maana kwamba tokea mikutano ya wanaume wote anadhani ya kwamba Whozu ndio mwanaume pekee ambaye atakayezaa naye. Unahisi kwamba Whozu angeendelea kuwa na mwanadada Wema Abraham Sepetu kweli angempatia ujauzito? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. Kitu ambacho tunaomba bana ni kuendelea kusalia nasi kama tulivyokuambia hapo. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.